Ndege ya kwanza kutengenezwa Tanzania aina ya Skyleader 600 sasa ipo tayari kufanya safari zake mbalimbali nje na ndani ya nchi. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa AAL David Grolig wakati wa safari yake ya kwanza ambayo imefanyika mapema leoJumapili Septemba 29 ikitua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere baada ya kutoka mkoani Morogoro. Grolig amesema ndege hiyo ina ubora wa juu, hivyo imepewa kibali cha kuanza safari zake nchini. Na nukuu, "Tulifanya utafiti wa kina ili kuelewa mahitaji ya wasafiri wa kibiashara ambao mara nyingi hufanya safari za umbali mrefu. Kutokana na utafiti huo, tumeamua kutengeneza ndege hii ili kuwasaidia wafanyabiashara kusafiri kwa urahisi zaidi na kuhudhuria mikutano mbalimbali," amesema Grolig.
And we have the opportunity to welcome our first Skyleader 600 coming to Dar es Salaam. It will land in few minutes. It's a great occasion for us, for our team and all people that are supporting our company and our project and our airplanes. We think that this airplane should be the most suitable traveling arrangement for Africa. Skyleader 600 is all-metal airplane accompanying two passengers. It operates on 95 octane car fuel and can be a suitable mean of transport in Africa. Actually, we have produced three pieces of Skyleader 600. These are available and waiting for customer who will be a new owner. If anybody would like to meet us, you can visit us at Morogoro facility and or contact us on our webpage www.airplanesafrica.aero.
AAL ni kampuni ya kwanza nchini Tanzania kutengeneza ndege za aina hii ambazo zina matumizi ya kibiashara na binafsi. Mwaka ujao 2025, kampuni hiyo inatarajia kuzindua Skyleader 500, ndege ya gharama nafuu itakayotumika katika shughuli za kilimo na nyingine zinazohusiana na maendeleo ya vijijini. Grolig aliongeza kuwa kampuni hiyo inafanya kazi na timu ya wafanyakazi wa Kitanzania na Kicheki, Jamhuri ya Czech, na pia imewapatia fursa za ajira vijana wa Kitanzania. Baadhi ya wafanyakazi hao wamechaguliwa kufanya mafunzo kwa vitendo katika Jamhuri ya Czech kuongeza ujuzi wao katika tasnia ya ndege. Hii ni hatua muhimu katika maendeleo ya sekta ya usafiri wa anga nchini Tanzania, ikionyesha uwezo wa ndani katika kutengeneza vifaa vya kisasa vya usafiri. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.